Watuhumiwa wanakuwa hawafiki. Haka leo nakabeba, haka leo nakabeba. Haka leo haka. Mtazamaji, tuko live. Haka leo nakabeba nakapeleka serikalini. Haka leo nakabeba nakapeleka. Na mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga, na nimeweza kuwasili mtaa huu kama unavyoweza kuona ripota wa serikali, nimeshaweza kufika mtaa huu kuja kuchukua matukio haya live bila chenga, na nikuibie tu siri mtazamaji, siogopi lolote na sina, na hapa nilipo nimeweza kutumwa na serikali live bila chenga na siogopi lolote. Na leo kilichotuleta mtaani humu ni kuja kukagua wale washenzi washenzi wanaokuwa hawana kazi, halafu wanakuwa wafanya mambo ya kishenzi kishenzi. Serikali imeweza kunituma nije kuwanasa na kuwapeleka serikalini moja kwa moja live bila chenga. Na nikuibie tu siri, kitu kingine ni kwamba serikali wamekuwa wananiuliza kwa nini unakuwa unaleta ripoti ya mdomo tu halafu watuhumiwa unakuwa huwaleti. Sasa leo mtaa kwa mtaa na kajioni jioni kama haka, tunajua tu akina dada wanakuwa wanarudi, akina mama wakubwa, hata yoyote leo siogopi lolote, hata yoyote namkamata nampeleka serikalini moja kwa moja live bila chenga na siogopi lolote. Na hapa niko live na serikali wanaweza kunishuhudia, na nimeshawaambia niko mtaa fulani kwamba hata likitokea lolote basi wanaweza kuja kuniletea usaidizi. Nikukumbushe tu ya kwamba lengo kubwa la kipindi hiki ni kuweza kuelimisha jamii na kuwafichua wale watazamaji, wale washenzi washenzi, na ndio maana unaweza kuona nimevaa suti, nimependeza kabisa, niko live bila chenga na nimependeza kama unavyoweza kushuhudia. Serikali wameweza kunipeleka kwenye maduka ya nguo, wamenipigisha pamba kama unavyoweza kushuhudia, na hapa niko live bila chenga, na kama unavyoweza kushuhudia mtaani kama hii, mitaa imeanza kuchangamka. Mitaa imeanza kuchangamka kama hivi unavyoweza kushuhudia. Tunaendelea, ngoja tuende mitaa ya huku. Tuende kutafuta tafuta ripoti tuweze kujua kitu gani ambacho kinakuwa kinaendelea mitaa hii, na kama unaweza kushuhudia mitaa hiyo, na tunaanza nyumba hadi nyumba, na kama unaweza kushuhudia tunaanza, ngoja tuingie mtaa huu, ili tuweze kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Kama unaweza kuona, serikali wameweza kuniagiza niweze kuja kuchukua matukio ya kishenzi kama haya, ili niweze kuwapelekea ripoti serikalini live bila chenga, na kama unavyoweza kuona na wewe kameramani ukimwona mtu basi utanishtua ili tuweze kumnasa. Mtazamaji, nikuibie siri, umekaona kale kale. Mtazamaji, tuko live bila chenga. Tuko live. Mtazamaji, moja kwa moja tuko live bila chenga. Nani kama unaweza kushuhudia. Dada, samani bana, mambo mzima?
Poa poa. Mzima.
Usi nani, kawaida usiogope.
Na kamera vipi bana?
Kamera, hii kawaida kawaida kawaida.
Ah, mimi sitaki sura yangu.
Mtazamaji, subiri, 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 subiri.
Bwana, mimi sitaki sura yangu.
Mtazamaji, kama unavyoweza kushuhudia serikali
Sitaki sasa sura yangu nikikaa hivi.
Hapo sawa, tunaweza kuongea mawili matatu bana. Mimi ni mwandishi wa habari, nimetokea serikalini na tunakusanya kusanya ripoti za serikali. Kuna watu wanafanya matukio ya kishenzi kishenzi mtaani humu.
Wewe umetokea serikalini hivyo. Wewe umetokea serikalini hivyo.
Kwani unanionaje? Sio suti hii nimeweza kupendeza kama hivi, unaona nimeweza kupendeza serikali, wamekuona idharau serikali. Wameweza kunivalisha serikali, wewe unapenda unaidharau manake.
Hamna.
Kanachekelea, kanachekelea, kadada kanachekelea hako, na nikuibie tu siri, kamesema kamenipenda na hapa kameninongoneza, kanaomba namba yangu. Unavyoweza kuona kweli mimi naweza nikatoka na dada kama huyu. Ni swala la fedheha na nikuifedhesha serikali. Serikali wameniandalia mchumba ambaye ametoka kusomea Marekani huko, na wananizawadia tu kwamba kama ripota niwesiweze kulala na upwilu. Na unaitwa nani?
Naitwa Lucy.
Lucy. Bila shaka unakaa kaa mtaa huu.
Mazingira ya nyumbani haya.
Bana tumekuja hapa. Unasoma?
Nimemaliza.
Umemaliza la saba au form 4 au namna gani?
Nimemaliza advance.
Advance. Advance, yani advance kuna mtu alikukopesha, yani kuna mtu mnadaiana amekupatia advance au kidato cha sita?
Cha sita, cha sita.
Manake ripota wa serikali hicho kilikuwa kimenipiga usoni kidogo, nikajua advance kwamba mtu amekupatia hela kidogo. Serikali ilichonituma ni kwamba na nikuibie tu siri, serikali leo ameniagiza niweze kutafuta wale ambao wanakuwa wamemaliza shule halafu wako nyumbani hawafanyi kazi yoyote, wanakula, wanaenda chooni, wanarudi, wanalala tu muda wote, halafu wanazurura, wanaongea Kiingereza ambacho kinakuwa kinaifezesha serikali, imemwaga hela kuweza kuwasomesha, halafu wanakuwa wanaifezesha serikali, hawafanyi kazi yoyote, wanakuwa wanazurura zurura tu, wamemaliza shule, wanakuwa hawataki hata kuuza genge. Kwa nini wanachuo hamtaki hata kuuza biashara ndogo ndogo?
Sijakwambia kama mwanachuo.
Umemaliza advance.
Mm.
Sasa kwa nini unazurura zurura tu, muoni kama unaizalilisha serikali? Unakuwa hufanyi kazi yoyote, unakuwa unaizalilisha serikali na unakuwa hufanyi kazi yoyote, na unasema bado tena ikitokea boom sijui mkopo unaenda kukopa ili uweze kula hela. Na kwa nini mnakula hela za serikali ambazo zinatolewa kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi ambao mnasoma, alafu mnakuwa mnakula hela mnakaa nyumbani? Kwa nini mnakuwa mnafanya hivi?
Yani swali lako kwa kweli siwezi hata kukujibu. Naona gumu.
Umeona? Ameikosea serikali, bado anaendelea kuikosea serikali, anasema kwamba hizo hela tena zikija analamba zote. Na nikuibie tu siri, babake ni anakunywa pombe na yeye kanakunywa pombe umri
Jiheshimu bwana, jiheshimu bwana.
Anakunywa pombe, kamethibitisha, kamesema konyagi mbili kanamaliza. Kweli umri wa kukunywa
Mjinga wewe, mimi hapa nipo.
Sasa nikuibie tu siri, nikuibie tu siri mtazamaji, nikuibie tu siri na leo hizi ripoti zinafika serikalini. Serikali wamekuwa wameniuliza kila siku kwa nini napeleka ripoti nusu nusu, watuhumiwa wanakuwa hawafiki. Haka leo nakabeba, haka leo nakabeba. Haka leo, haka. Mtazamaji, tuko live. Haka leo nakabeba nakapeleka serikalini. Haka leo nakabeba. Haka leo, haka. Mtazamaji, tuko live. Haka leo nakabeba nakapeleka serikalini. Haka leo nakabeba. Haka leo, haka. Mtazamaji, tuko live. Haka leo nakabeba nakapeleka serikalini. Haka leo nakabeba. Haka leo, haka. Mtazamaji, tuko live. Haka leo nakabeba nakapeleka serikalini. Haka leo nakabeba. Haka leo, haka. Mtazamaji, tuko live. Haka leo nakabeba nakapeleka serikalini. Haka leo nakabeba. Haka leo, haka. Mtazamaji, tuko live. Haka leo nakabeba nakapeleka serikalini. Haka leo nakabeba. Mtazamaji, kanang'ata, kamemng'ata ripota wa serikali. Kama unavyoweza kuona kamemng'ata ripota wa serikali kama hivi. Sasa oya, kamening'ata hapa, kuna meno amening'ata hapa. Unaona hapa?
Ndio kweli ameingia hiyo mbwa wewe. Ameingia kaung'ata.
Serikali naomba tu mnisamee kwa sababu nimeshindwa kumleta mtuhumiwa. Ana meno makali, anang'ata kama paka huyu mtoto. Ameweza kuning'ata, kwa hiyo amenishinda na najua nitawaleteni tena mtuhumiwa mwingine. Sijui twende hivi. Twende hivi.
Twende.
Mtazamaji, tunaendelea kutafuta watuhumiwa wengine. Kama unaweza kuona kamekimbia kale na lisuruali lake. Umeona, na nitakakamata tu na manywele yake yale, nitamkamata, nitampeleka serikalini live bila chenga. Nitaka kumkamata, lakini tunaendelea tu, anyway, kumeshakuwa jioni, ngoja tufunge tu kipindi. Serikali nitaipelekea mtuhumiwa mwingine live bila chenga. Asanteni, endeleeni kupata burudani.